Tunaenda siku ya Jumapili.
Tunaenda siku ya Sunday.
Ah, tulia pastor soma.
Tunaenda siku ya Sunday, si ndio?
Mm.
Ndio nauliza hiyo siku iko katikati ya Friday na siku ya kwanza ya juma inaitwa gani? Siku ambayo iko katikati kutoka Friday alafu tunafika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday.
Mm.
Hii siku iko katikati inaitwa aje?
Saturday.
Inaitwa Saturday.
Mm.
Huo tumia akili ndugu, lakini usitende dhambi.
Mm. Dhambi.
Swali lingine
Mm. Ah, sasa pasta, una uhakika gani hawa watu wa kitambo walikuwa wanatumia hii kama venye tunatumia sasa hivi?
ndio
Walikuwa wana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, walikuwa nazo watu wa kitambo?
Watu wa kitambo.
Aha.
Sasa wacha nikwambie, niko na uhakika gani kama walikuwa wakitumia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday.
Mm. Wanatumia hizi venye tunatumia sasa hii eh.
Sasa nikiangalia kalenda, ukiangalia kalenda utakuta inaanzia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Mm. Si kuangalia kalenda, hii kitu iliandikwa kitambo pastor.
Biblia iliandikwa kitambo, lakini haijawahi haribiwa mzunguko wake.
Biblia iliandikwa kitambo eh.
Sunday ndio inaanzia inamalizia Sabato. Hivyo ndivyo walikuwa wanajua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya
Hii kitu iliari
Angalia kamera
Sabato. Siku ya saba ilikuwa ikifika inaitwa siku ya Sabato. Sasa swali lingine
Hoja nijibu pastor.
ndio
Hawa watu wa kitambo walikuwa wanatumia venye tunatumia saa hii kweli? Hii labda venye ongea hata ilikuwa
watu wa kitambo walikuwa wanasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
mm.
Ikifika siku ya saba ndio ilikuwa imepewa jina, ilikuwa inaitwa Sabato, ilikuwa tu imeitwa Sabato, siku ya saba.
Mm. Mm.
Lakini hizi zingine walikuwa na hesabu moja, mbili, tatu hivyo. Ikifika Sabato, hii Sabato tu ndio ilikuwa imepewa jina.
kidogo basi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Tuko hapa na Pastor David Ruito, The Blue West. Hii inaitwa Bible Studying. Karibuni na mzidi kufuatilia mtandao wetu wa YouTube.
Atife ministry.
Sawa sawa. Swali lingine ndugu, yani watu wa zamani hao unaulizia walikuwa wanafuata tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, siku ya Sabato, yani siku ya saba ndio ilipewa jina tu ikaitwa Sabato. Swali lingine
Swali lingine ni hili.
ndio,
Mungu alipumzika siku ya Sabato, si ndio?
ndio.
Nyinyi mlijuaje kama yeye alipumzika Jumamosi?
Sawa. Kwanza sikia, tutaweza kusoma kitabu cha Mwanzo 2:1.
Mm. Mm-hmm.
Tutaweza kusoma kitabu cha Mwanzo 2:1,
Mwanzo 2:1.
chapter 2 verse 1. Kitabu cha Mwanzo inasema chapter 2 verse 1 to 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hilo andiko linadhihirisha kwa wazi kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi muda wa siku sita, siku ya saba aliweza kupumzika. Kwa mujibu wa andiko hili linaelezea kwamba Mungu baada ya kumaliza uumbaji alipumzika, na hiyo siku ya saba akaipea jina, akaiita Sabato. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11. Nitaweza kusoma andiko hili nikisubiria swali lingine. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mstari wa 11. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ni Mungu aliweza kubariki siku hii, na yeye aliweza kuanza nayo wakiwa katika shamba la Edeni, wakiwa na watu ambao aliumba wakiwa wa kwanza, Adam na Hawa. Kanisa la kwanza Mungu alianzisha pale Edeni, Adam na Hawa, na wakaweza kustarehe siku ya saba ambayo tuliona iliitwa Sabato kwa mujibu wa andiko hili. Swali lingine ndugu, swali lingine ndio.
Swali Na swali lingine sasa.
Sasa nikuulize, mbona unaenda Jumapili? Ndio.
Naenda Jumapili Sababu ninaviamini mimi ndio Sabato.
Ehe, kwa sababu gani? Unaamini wewe ndio Sabato. Ulitumia andiko gani?
Nilitumia hili hapa.
Ehe, soma. Soma hilo andiko.
Ngoja hapa afuta niangalie.
Na nikuulize, ukiwa unatafuta hilo andiko, Sabato ya Mungu ilibadilika?
Sabato.
Ndio.
Sabato haikubadilika. Iko hapo hapo Jumapili.
Haikubadilika. Hata wakati Yesu alikufa na akafufuka. Nakuuliza, wakati Yesu alikufa na akafufuka, Sabato ilibadilika ama inaendelea kuwa Sabato?
Haikubadilika. Hata Yesu mwenyewe alifufuka siku ya Sabato.
Yesu alifufuka siku ya Sabato. Kwa andiko gani?
Si alifufuka Sunday.
Alifufuka sana siku ya Sabato. Huo ni uongo.
Kweli.
Maandiko yanasema nini? Matthew chapter 28 verse 1. Tuangalie Yesu kama alifufuka siku ya kwanza ama ni ya saba. Nitaweza kukimbia katika andiko hili.
Mathayo.
Mathayo chapter 28 verse 1, tuone kama Yesu alifufuka siku ya Sabato ama ni siku ya kwanza. Inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu mamake yule wa pili walikwenda kaburini, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaya akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Mstari wa 5, malaika wakajibu wakawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa. Kwa hivyo hii ni siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma, si siku ya saba, siku ya kwanza ya juma. Hiyo ndio Yesu alifufuka. Swali lingine ndugu, na hii siku ya kwanza ni Sunday. Yesu alifufuka Sunday, si Sabato. Swali lingine ndugu,
Sasa wewe ndio ushasema, lakini huyu sasa, huyu kijana nduruki.
nikuulize, unakubaliana na hili andiko, Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma?
Sawa, huyu bwana ana ushindani yani.
Sikubaliana nayo bado.
Unakubaliana na andiko hili kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma? Jibu neno.
Bado pasta.
Unasema bado. Kwa andiko gani?
Ngojea mwanzo nisomee.
Which book?
Which book? Ni andiko gani unataka kuthibitisha nayo Yesu hakufufuka Sunday?
Pasta. Mimi sijaona.
Sasa swali nikuulize, Yesu alifufuka Sunday, si ndio? Na siku ya Sabato alikuwa amelala kaburini?
Yesu alifufuka Sunday. Ah ah.
Alikuwa wapi?
Alikuwa amefufuka
Alifufuka siku gani?
kwa Sabato.
Alifufuka Sabato. Kwa andiko gani? Usitumie akili yako ndugu yangu. Kwa sababu gani? Methali 3:5 inasema acha nikwambie ukweli ndugu yangu. Methali 3:5,
Utapata viewers hapa wengi.
Methali 3:5 inasema hivi.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio.
Sasa wewe unatumia akili wakati unatumia akili zako mwenyewe, wakati tunaambiwa tumtumainie nani? Bwana. Ijapokuwa tuliambiwa tutumie akili tusitende dhambi, akili ambayo tunapaswa kuitumia ni ile inaambatana na neno la Mungu. Kwa kuwa Isaya 34 verse 16.
Pastor, kuna swali nikuja sasa nikuulize swali.
Sawa sawa, uliza swali, Gabriel.
Njoo hivi, njoo hapa. Njoo hapa.
Ah, niko hapa.
Wewe unataka kuweka
Wa Seventh Day tena wanafunga harusi?
Akina nani?
Wa Sabato wanafunga harusi?
Wanafunga harusi.
Eh.
Unajua kufunga harusi kwanza, huo ni ulikuwa mpango wa Mungu. Kuna baadhi wanaweza kuwa wanafunga na kuna wengine wanaweza kuwa wafungi. Sasa ndio nakuuliza, Mungu mwenyewe ndiye alianzisha harusi.